E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Priscilla pamoja na Juma Jux. Priscilla pamoja na Juma Jux, na hapa bwana Priscilla alikuwa akicheza wimbo wa Ololufemi na nini. Anaonekana anaupenda sana huu wimbo huyu mtoto. Anasema Ololue, kama nikikosa basi usinikimbie, nionye natosha. Ololue. Anasema wewe ndo barafu yangu ya moyo. Mtoto anashika moyo wake, inaonekana anajua maneno baadhi ya Kiswahili. Au Juma Jux alimwambia bwana, hapa barafu yangu ya moyo, maana yake anamaanisha ni hivi na hivi, au sio? Huyu akaja akasema kwamba yani mimi najiuliza tu, huu mdomo anaubetua au ndivyo ulivyo? Huyu akaja akasema kwamba she is pretty like that and Juma likes her, that is it. So manake huyu hapa anasema huyu ni Nigeria huyu. Wa Nigeria sasa hivi kazi yao ni kutranslate tu na kuwajibu wabongo. Kwa sababu kwamba mbona mnatafuta sana kasoro za huyo binti, ndo kashapendwa. Kwa sababu kwamba we mwenye hauna mdomo unahangaika na hauna wa kukupenda, wenzako ndo hivyo washapendwa, tulia. Huyu akaja akasema kwamba ask Google about your own life. Anasema kwamba that is why your life is like this. Huyu akaja akasema pia kwamba go ask your ancestors. Huyu akaja akasema kwamba it's natural beauty, God gift, no surgery, our princess Priscilla. Hawa ni Nigeria hawa. Kwa sababu kwamba wifi yetu sura yake bado sijaisoma, huo mdomo ndo kabisa. Huyu akaja akasema ni mzuri sana kushinda ukoo wenu wote. Sasa kwamba uisome wewe kama nani? Huyu akaja akasema kwamba you better read your life, make your own life better. Anasema kwamba kuliko kufuatilia watu waliokuzidi maisha. Kwa sababu kwamba mbona mzuri tu jamani, ni wivu wenu tu. Kwa sababu kwamba mdomo kama bakuli la Vanessa. Huyu akaja akasema kwamba mdogo wake Vanessa. Huyu akasema kwamba umeshindwa kusoma ulipokuwa shule, ndo utaweza kusoma sura za watu. Kwa sababu kwamba mtu asijiamini hafai, kwamba mtu asiyejiamini hafai kutukana mtu anayejiamini. Tuliza kichwa tafadhali. Yakaja akasema acha wivu huko, jinga wewe. Sasa kwamba haya tutafanyaje kwamba haya tutafanyeje? Sawa ni mzuri kwa kutulazimisha. Huyu hapa akaja akasema kwamba sijawahi kumwelewa huyu demu kama ni mzuri ama ni wa kawaida. Yakaja akasema wa kawaida, tena wa kawaida sana. Kwa sababu kwamba kwani unataka kumwelewa ila kusaidia nini? Kwa sababu kwamba kwa hiyo mlikuwa mnataka date na malaika au mbona kila binadamu ni wa kawaida tu? Huyu akaja akasema kwamba hata wewe pia sijawahi kukuelewa. Kwa sababu kwamba hiki kinjunga mbona kama cha Juma. Yakaja akasema sema huo mdomo jamani. Kwa sababu kwamba kwani una shida gani? Huyu akaja akasema kwamba why are you crying? Anasema kwamba did anyone die for you? She will continue be peppering you people. Huyu akaja akasema pia kwamba anapakaga wanja kwa juu na chini. Huyu akaja akasema halafu anapendeza. Kwa sababu kwamba I trust my Nigerian baby, our own must be extra. Huyu akaja akasema kwamba huyu mtoto, kwa sababu kwamba jamani mimi nampenda. Kwa sababu kwamba sema nini, anaheka heka sana huyu dem. Kwa sababu kwamba mashallah ana domo, kwa sababu kwamba she is beautiful. Kwa sababu kwamba ndio avae pensi la Juma. Huyu akaja sasa kwamba du domo sasa. Kwa sababu kwamba keep spraying the paper baby girl. Anasema kwamba wifi wa taifa huyo. Anasema kwamba huyo akaja sasa mnaosema wasubirini wa Nigeria kwamba mnaomsema wasubirini wa Nigeria wawavae wawavamie. Anasema mwenzenu huku ndio kwamba mwenzenu huku kwao ndo Kim Kardashian.
Manake huyu sijui yuko Nigeria pia. Huyu akaja akasema asanteni sana kwa kuipenda hii kapo. So manake huyu hapa anachokimaanisha ni kwamba wa Nigeria wameipokea kapo kwa mikono miwili, ndio maana jamaa ameenda mjini. Huyu akaja akasema nyie nao mmekomalia Nigeria, kwamba nyie ndo mmefanya wimbo wende viral, kwamba Makomasa va nyie ndo mmeupeleka viral na Single Again, mbona nyie hamkuupeleka viral? Mbona mnataka kujisahau sana na nyie? Sasa limtu linakurupuka kwenye comment, mbwa nyie ndo mnajua kiboko ya kwamba mbwa nyie ndo mtajua kiboko ya wachawi jina lake halisi. So manake huyu hapa anasema wa Nigeria wanajitapa sana, wao wanajiona kama wao ndo waliofanya Jux aende mjini. Je, kina Harmonize wimbo wa Single Again, Diamond Platnumz Komasava, mbona wa Nigeria hawajitapi kwamba wao ndo wameupeleka mjini? Kwa saa kwamba nao wamezidi bwana. Anasema kwamba yani binti tumemtongoza sisi, lakini sasa chombeza zimekuwa nyingi du, wanatakiwa watuheshimu. Kama vipi wangetutongoza wao ili tujue wao ndo kila kitu. Alafu akacheka kweli kweli. Au akaja akasema kwamba can't read what you wrote my Tanzania family, but I love you all Tanzanians. Anasema kwamba I cannot wait to visit you Tanzanians, and I will find love, and I will find love too. Maanake huyu hapa anasema hajui kitu gani ambacho Watanzania wamemwamshia popo, kwa sababu huyo ndo aliyesema kwamba power of Nigeria. So anasema hajui kitu gani ambacho Watanzania wanamwambia, lakini kitu ambacho anakijua ni kwamba anawapenda sana Watanzania na hata akija na anatamani kuja Tanzania siku moja ajipatie na kapenzi pia. Huyu akaja akasema kwamba wewe ni kuku kumbe, kwamba unahisi mimi na waogopa nyie. Anasema kwamba yani hamna wa kunitisha nyie. Sasa sisi ndo tumemtongoza huyo binti ila nyie midomo midomo imekuwa mikubwa. Anasema hebu msitusumbue bwana kutaka kutupanda kichwani, azifu kwamba nyie ndo mnawatoa wasanii wetu. Huyu akaja akasema kwamba you people in Nigeria, you people in Nigeria na bifurushi o na muache ushamba hebu. By the way, huyu ni Mbongo. Anasema you people in Nigeria na bifurushi o na muache ushamba hebu. Sasa kila kitu we are putting hands for matter stupid. Anasema kwani Jux si msanii mkubwa tu na anajulikana. So it's not about your Priscilla. Muje mtupigie, mje munitupie mapepo, niko hapa Katavi. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba thought Nigeria supposed to be on the number 1 list. Na of course kwenye Audiomack Nigeria iko namba 146, mbali sana. Alafu iko ya mwisho kabisa. So hapa anasema kwamba mimi nilizani Nigeria itakuwa ya kwanza hii.